Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town bwana. Mtandaoni kunazidi kuwaka moto, mambo ni boom boom, mambo ni shara shara, mambo ni wera wera. Sasa Mange Kimambi watu wengi walikuwa wakisubiri kutaka kujua nini atasema Mange Kimambi. Yes, huyu ni mwanadada kutoka pande za Marekani ambaye ni Mtanzania. Wengi tunafahamu kwamba Mange Kimambi na Zari the Boss Lady ni maji na mafuta, yaani hawapikiki chungu kimoja kabisa. Toka kipindi hicho mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yalipokuwa ya moto moto kabisa, miongoni mwa wakosoaji wakubwa kabisa alikuwa ni Mange Kimambi ambaye alikuwa hapendi kabisa kuona kapo hiyo, na kila siku alikuwa akizungumza maneno ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba hawatadumu kwa namna yoyote ile. Na siku ambapo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady inakuja kubainika kwamba wameachana, miongoni mwa watu ambao walifurahia sana tukio hilo ni Mange Kimambi. Sasa shauku ya watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuja nchini Tanzania, mpaka muda unavyozungumza yuko hapa jijini Dar es Salaam akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Je, Mange Kimambi atazungumza nini au atasema nini kuhusiana na hilo? E bwana, sasa kama unataka kujua amesema nini, hebu gonga like hapo chini, alafu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza tokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, alafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV. Yes, na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Sasa Mange Kimambi bwana ameposti picha ya Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika caption ndefu ambayo ameanza kwa kusema, jamani, mbona hamkuniambia shoga yangu kaja? Haya, asante kwa kutuletea watoto. Haya, na wewe zamu yako kujidai na bwana. Sasa mume wako King Bae si roho inamuuma sana? Hakika hii moja ya kucheka. Si mke wa mtu wewe? Si uliolewa kabisa mpaka ndugu zako na marafiki wakawa na kupongeza kwa ndoa? We si uliolewa Mandela Day mwaka jana wewe? Mambo gani haya unafanya mke wa polishani? Akiweka emoji za kucheka cheka. Bwana atukumbusha kwamba mwaka jana bwana Zari alituambia kaolewa na King Bae, ni mwanasiasa, hataki kumweka hadharani and all stuff like that, na watu wengi wakijitokeza kumpongeza. Sasa Mange Kimambi anatuambia sasa, kulikoni wewe si uliolewa jamani? Sasa mbona tena unakuja kwa mwanaume mwingine? Mange Kimambi akaendelea akasema, ila social media hizi jamani, yani kumbe mtu ni mnene ila picha akiposti huwezi jua. Akamalizia na emoji ya kucheka tena akasema, ila huyu bibi sitokaa kumwelewa, yani ana akili za kitoto mno, yani shiti zote zile za Dai bado kapanda ndege hadi Bongo anajibebisha. Ha! This woman will never learn. Yani huyu mwanamke hata kaa jifunze. By the way, hakuna co-parenting hapo. Maana Zari bwana alituambia kwamba yeye anachokifanya ni co-parenting, yani ule wazazi kushirikiana katika malezi ya watoto ndio anachokifanya. Mange Kimambi hapa anatuambia hakuna co-parenting hapo. Kama hamna co-parenting, I mean kama hamna co-parenting kuna nini? Akaendelea akasema Dai anamuentertain Zari sababu yuko single tu, hana mtu wa kupiga naye kiki sasa hivi. Ngojeni apate ka girlfriend kengine muone kama atafanya hii show ya co-parenting. Na Bitu Kinao atasahauliwa tena upya. Jamani, huu ni utabiri wa Mange Kimambi kutoka pande za Marekani. Sio utabiri wangu kwamba baada ya vuguvugu hili kuisha, Bitu Kinao, jamani, alikuwa anamuita Bitu Kinao kwa maana ya Zari kwamba atasahauliwa. Haya, akaendelea akatuambia Bitu Kinao ana raha wiki hii, yani atanenepa kilo 10 zingine, maana raha ya maisha yake ni makamera kama hivyo. Yani sidhani kama kuna kitu anakimisi kwa Dai kama hizi kiki. Ila Akitembea na Dai wanaonekana kama mtu na shangazi yake. Akiweka emoji za kucheka alafu kadai kanaonekana kaduchu. Bitu kinao sasa akiweka emoji za kusikitika. Sasa bwana baada ya Mange Kimambi kutiririka na ujumbe huu, komenti za mashabiki kwenye posti hizi ikawa ni nyingi sana. Hebu ngoja nikupitishe kwenye komenti kadhaa, alafu wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV utadropisha komenti yako hapo chini na mimi bila hiana kabisa tapita nayo, au sio? Yes. Sasa huyu hapa yeye akaja akaandika akasema, I was waiting for you Lo, yani she this big. Vile Minions husema she's beautiful and looks like where now. Mtu ajikubali na miaka yake jameni. Kwamba unajua watu wengi hawakutarajia kama Zari the Boss Lady atakuja kuonekana ni mkubwa kiasi hicho, maana kanenepa. Na excuse ambayo alitoa yeye ni kwamba walifungiwa karantini kwa miezi 5, kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kula na kulala tu. Kwamba hiyo ndio sababu iliyompelekea yeye kunenepa. Huyu hapa mwingine yeye akaja akasema, kama nilijua vile ulikuwa unasubiri matokeo yatangazwe ndio uanze uchokozi. Haya, tiririka dada yake uwanjani wako. Unajua kulikuwa na uchaguzi nchini Marekani ambapo Joe Biden bwana ameshinda na Trump design fulani kama ameshindwa. Kwa hiyo Mange Kimambi pia ni mkazi wa huko, kwa hiyo pengine haya masuala ya uchaguzi yalimfanya awe busy kidogo. Kwa hiyo baada ya uchaguzi design fulani kama kuwa umekamilika, ndio maana Mange Kimambi amekuja. Kwa hiyo shabiki anasema alikuwa anamsubiria kwa hamu aone atakomenti vipi. Huyu hapa mwingine anaitwa Liz Mazo, yeye ameandika akasema, huyu hawezi kutoka kwa domo. Sijui wenzangu mnaonaje, lakini kitendo cha Zarina kupanda ndege kuleta watoto wake kumuona baba sijakifurahia kabisa, na here is why. Domo ameshindwa nini kuenda yeye? Na Domo anaonekana hajafurahi hata kidogo. Sasa sijui hajafurahi kumwona First Lady au haha, mjini sihami ng'o. Bwana, hizo ni comment za wadau. Huyu hapa mwingine anasema, mimi nampenda huyu mdada jamani, si ndio Zari huyu au sio? Yule kiboko wa Diamond au sio jamani? Design fulani kama wanasapotiana kwa aina fulani yenye vijembe. Haya, huyu hapa mwingine anasema tumempenda mwenyewe na unene wake hivyo hivyo, alafu ile sio Insta snap bwana, pia zifungwe. Bwana, watu kama hawaamini vile wanachokiona. Huyu hapa mwingine akasema raha zimemzidi ndio maana akanenepa, walimwengu bwana, yote wivu tu, kwamba mnamuonea wivu, hebu tuachieni Zari wetu, msimuonee wivu. Huyu mwingine anasema binadamu mna wivu. Ha, Zari unene umempendeza mno, hebu mwacheni, hebu mwacheni bwana, tuachieni Zari wetu sisi. Bwana, hizo ni comment za mashabiki mbalimbali, lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, hebu dropisha comment yako hapa, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata, au sio? Yes, kabla hujaondoka, hebu gonga like, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, alafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV, na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Kwa wakati mwingine, thank you.